Yes, mpenzi mtazamaji, natumai u mzima wa afya njema, na tuna sababu ya kumshukuru Mungu wetu aliye hai kwa sababu ndiye anatupatia hii neema ya kuendelea kupumua, si kwa akili zetu wala si kwa nguvu zetu. Leo niko na jambo moja ya kwamba unajua watu wengi tumekuwa watu wa kurelax sana kutokana na shida inayotukuta kutokana na maisha tunapitia pengine. Ni jambo moja ambalo tunataka tuzungumze leo wote kwamba ama tushauriane kwamba unajua akili, shida ya akili ni wewe mwenyewe unaweza ukaitanua ama ukaifanya ikarelax. Niseme jambo moja kwamba akili ukitaka kuipanua ni wewe mwenyewe maamuzi, na ndio maana unasema kwamba kama unataka kuipanua akili yako, penda sana kuwa mdadisi wa vitu usivyovijua ili akili yako iongezeke. Na ndio maana pale unapokuwa na changamoto, akili huwa inaumia sana kutokana na changamoto uliyokutana nayo. Akili huwa inaumiza sana, yaani inaumia sana, unatafakari lakini majibu huwa hayapati, lakini ukitafakari sana, lakini mwishowe unapata majibu yake. Kwa hiyo mimi niseme jambo moja, kama unataka kukuza akili yako, kuongeza akili yako, lazima uwe mdadisi wa vitu usivyovijua. Penda sana kusoma vitabu, penda sana kukuza akili yako. Na ndio maana mtu mwingine unakuta anapokuwa akili yake imerelax, unakuta haiwazi wala hafanyi chochote kile cha kusema kwamba labda nifanye hiki akili yangu iniongoze hiki, unakuta ametulia tu. Na ndio maana mtu kama huyo akishaona mtu mwingine amefungua kitu fulani, pengine biashara au duka tu, naye moja kwa moja lile wazo linamjia kufungua na wewe duka. Na ndio maana mwisho wa siku mtu kama huyu sio wa kushangazwa, kwa sababu sio mtu wa kushangaa pale anapofeli, mwishowe anafunga duka kutokana na jinsi akili yake haikufanya kazi, bali aliona kwa mwenzio akaona ni jambo rahisi, kumbe hajatuliza akili. Kwa hiyo mimi niseme jambo moja kwamba kama wewe mpenzi mtazamaji unayenisikiliza unapenda sana kutanua akili yako, basi kuwa mtu wa kudadisi vitu usivyovijua, na pia penda sana kusoma vitabu. Hapo hicho kitu kitakufanya akili yako iongezeke. Niseme tu mfano huu kwamba unajua akili ni kama mtu anayefanya mazoezi. Mtu anayefanya mazoezi unakuta mishipa yake inatanuka, lakini mwisho wa siku pale anapoacha kufanya mazoezi ile mishipa inasinyaa tena. Ndo kama akili. Akili ukitulia napo inatulia, yani ina relax kabisa, yani ina relax. Lakini ukiamua kuipanua na yenyewe itapanuka tu. Kwa hiyo mtu yeyote yule asikudharau au asikwambie kwamba wewe akili hauna. Pengine umefeli darasani ukajiona kwamba akili hauna. Hapana, kufeli darasani sio kwamba ndio huna akili. Akili unazo, bali huwa tunatofautiana nini? Uelewa tu. Unaona? Kwa hiyo mimi niseme kwamba penda sana kuwa mdadisi na kuwa mtu wa kusoma vitabu. Asante sana, na pia usisahau kusubscribe ili upate vitu vingi vingi vingi.